Mimi hatuwezi kaa na mtu kwa muda mrefu na kutanga tu amenikataa tu bure hivyo.
Anaamka tu siku moja anakukataa.
Anageuka tu.
Okay. Mwanamke
Alikujiwa kwa nyumba na huyo mwanamke.
huyu wa ukimwi.
Akamuita, wakaenda wakalala mahali kulikuwa kuna usho pombe hapo karibu. Mimi nikisunguka tu ije nikiwauliza ni nini umemuita kwa nyumba ukamleta huku na mimi niko kwa nyumba na watoto.
Yes.
Alibebwa hivyo.
Akamtoa kwa nyumba.
Kwa nyumba, alimuita kwa nyumba.
Na ako na ukimwi sasa hivi.
Na huyo mama hata haishi, alikufa kitambo.
Anachukua bwana wako kwako.
Kwangu.
Na bwana anamfuata.
Na bwana anamfuata.
Ni kama alitumia kauchawi.
Kauchawi Kuchukua bwana yangu.
Kuchukua bwana yako. Ai.
Juu nilistuka nikashindwa. Huyu ni yule pasta najua ama ni mwingine?
Wa?
Na kutoka hapo nikaogopa mapasta. Wakati aliniambia ndoa si yangu, mimi na mume wangu tukakaa kama masista na brother.
Wa?
Mzee akamaliza nguvu za kiume, akafilisika mpaka wa leo.
What? After pastor amesema hivyo.
After kusema hivyo.
Hey.
Nikaona akinifunua nguo.
Pastor wako.
Nikauliza nilistuka nikimuuliza pastor.
Wa? Anafungua nguo.
Anainua nguo zangu.
Pastor wako. Ay.
Hey, nikashindwa kwani hapa. Mzee amenyang'anywa nguvu za kiume, amenyang'anywa kwa nini? Juu kuna ile attack ameshaweka kwa nyumba.
Pastor wako amekufunga.
Amenifunga. Haya.
So pastor anaweza funga watu.
Kabisa, wanafunga. Mimi kama kuna watu nimeogopeshwa nao, ni watumishi wa Mungu. Heli mchawi mwenye anaendanga usiku. Alikuja akafuja doa yangu, doa yangu ilikuwa ilifujwa kupitia ule mama. Junior alikuwa anauza pombe na tulikuwa tunaishi kwa ploti yake.
Oh. Oh, alikuwa landlord yenu?
Alikuwa landlord yetu.
So landlord yako ndiye alichukua bwana yako. Hi KG family, welcome back again. Thank you so much for your support. Thank you for always creating time to watch our videos. I don't take it and I will never take it for granted. I salute you all. Nyinyi watu wazuri sana. Mna like, mna comment na mna share. God bless you sana. And I love you by the way. I believe you have been learning from every video we upload here. Good people, today in our show, we have this amazing guest who is ready to share a painful story and also a testimony with you. Because it's all about learning, I believe you're going to learn from her story. But before I introduce her to you good people, another one. I have another book ambayo ni kitabu kizuri sana, wacha nikwambie, ambayo inajiita The How to Use Divine Intelligence to Find and Dwell in Your Purpose or Your Purpose. This book has a lot, and let me tell you, if umekuwa affected na spiritual things, this is your book. Unasikia the writer, the author of the book anasemaje? The moment she changed her name, things changed from bad to good. So maybe hata life yako pia inaweza kuwa maybe imekuwa affected na name, but sio jina tu. Anaongelea about spiritual world, spiritual realm, the things of spirit. You remember, this is spiritual clinic. So life is 100% spiritual. So hii kitabu inaongelea vitu za spiritual. Unapata unakuwa attacked, unapata kwenu maybe vitu haziendi fiti kwa sababu maybe ile mambo ilifanyika kitambo, ama unapata kuna tu vitu kama curse, family curses ama family altars zinakufuata in life. Hii kitabu itakusaidia sana how to come out and also how to deal with those things mpaka uweze kuwin, and also how to make sure that hata kama uko na watu kama hapo around you hautakuwa affected. So the secret iko kwa hii kitabu. You read, you learn, and also utakuwa utasaidika sana, maana life ni spiritual. Hii itakusaidia sana. Kitabu yenyewe unaweza ipata pale kwa Nuria Bookshop, ama for more information call the number on the screen. Ukipiga hiyo namba utapata kuletewa kitabu. Kuna watu ambao naona kwa comments wanauliza kitabu ni how much. Kitabu yenyewe utajua ukishapiga simu, utaambiwa ni how much, utapata kuuziwa. So buy the book na itakuwa of help to you, and I promise you hauta regret kubuy this book. Also, good people, I have another news. The restoration of your destiny or my destiny, ambayo ni mkutano ambayo imeandaliwa na Apostle Lee Muriithi. Unajua Apostle Lee, right? Apostle Lee ambao umemuona hapa na wengi wameenda huko kwake. Huu mkutano itakuwa inafanyika kwa kanisa yake ambaye ni The Voice of God International Church. Pale inakuanga pale along bypass between Ruai and Ruiru bypass, pale Afro Sayari hapo opposite. Watakuwa wanafanyia hiyo mkutano pale ambayo itaanza that 1st July to 2nd August, ambayo itaanza 2 p.m. to 5 p.m., 5 p.m. to 7 p.m. daily. For more information, call the number on the screen. Ambao unataka kwenda pale utapata kudirectiwa. Na wale ambao wanaulizanga, oh, KG, who is Pastor Apostle Lee? Mpaka mnakujanga kwa WhatsApp. Sasa ndio huyu, ndio hiyo mkutano. Miss this one, don't ask me again. It who is Apostle Lee? Ndio huyo. Also, you can visit him on Facebook at Apostle Lee Muriithi, on TikTok at Apostle Lee Muriithi, on YouTube Apostle Lee Muriithi, Instagram and also Facebook. Au sio? Ushaambiwa, usiseme hujaambiwa. Kosa hii uchekwe, kosa hii uchekwe, useme oh, si ningejua mapema. Tumeanza kuisema mapema ndio ujiandae ukaweza kufika mahali pale. Maybe, just maybe, God atakusaidia mambo yako yaende poa. But for me, nimeona comments za watu and I believe God atakuhudumia mahali pale, au sio? But believe in God first. When you believe in God, vitu zitakuwa poa sana, au sio watu wangu? So now, good people, let me introduce my guest ambaye ako ready kushare story yake ambaye ni painful, sad, at the same time ni a testimony, maana mpaka leo yuko Mungu kweli yupo. Karibuni sana mami, habari yako?
Asante. Nzuri.
Karibu sana, nimefurahia kuja kwako.
Asante.
Na wewe unajua keep time.
Sana. Mimi siwezi cheleweshwa.
Hey, wewe ni kama mzungu, hata umepita mzungu. Karibu sana kwa show.
Asante.
Nimefurahia kukuja kwako and I believe uko ready, si ndio?
Na niko ready.
Kupeana ushuhuda wako ama story yako kutoka mwanzo hadi mwisho, maana najua umepitia mengi na leo uko na muda.
Sana.
Sisi hatunanga haraka, tupe story bila haraka, bila kusita sita.
Kweli.
But before that, jiintroduce kwa our viewers.
Naitwa Rachel, nimeokoka, Kristo ni Bwana na niko salama na ninakuja kujiongelelea maisha yangu venye nimepitia.
Yes. Okay.
Pia nitatia wengine nguvu juu niko uhai, sijakufa.
Yes. Yes. Yes.
Ehe.
Karibu sana mami.
Asante.
Ningependa sasa tuanze story yako tu kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Okay.
Yes.
Sasa mimi kugrow kwangu kwetu ni Murang'a, mahali kunaitwa Yego.
Yes. Yego.
Yego, naitwa Rachel Wanjiru, nimelelewa huko.
Okay. Okay.
Wakati nilikuwa na grow, nilipitia mashida mengi, hata wenye wataniona wataelewa.
Okay.
Juu boma haikuwa na furaha, juu kuishi kwangu tumeishi kukimbia, kukosa amani, mpaka sikuweza kusoma.
Okay.
Kukosa kusoma kwangu, nikakuja Mwiki, nikaajiriwa kazi ya nyumba.
Yes. Okay.
Kuajiriwa kazi ya nyumba, harakati ya maisha ya usichana, nikapata mimba.
Ulianza kazi ya nyumba ukiwa miaka ngapi mami?
Nilikuwa na 17.
17 years. Ndio utoke nyumbani, nini ilifanyika hapo ukuja kazi ya nyumba?
Ni boma haikuwa na nguvu hata kidogo, wazazi hawakuwa na chochote, na mimi nikaona sitasoma juu ya hiyo furugu za nyumbani.
Nguvu kivipi? Okay. Okay.
Sasa mimi nikakosa kukaa nyumbani, nilikuwa tu natafuta amani.
Okay.
Ehe, nilikuwa natafuta amani.
Okay. Ukaanza kazi ya nyumba.
Nikaanza kazi ya nyumba, kwa harakati za usichana, nikapata mimba.
Unamaanisha nini kwa harakati ya usichana?
Yaani kuishi kwangu, sasa nikapata boyfriend.
Oh, mshikaji.
Ehe, mahali nilipata
Tupeleke polepole, tupeleke mbio.
boyfriend. Sasa si ni ile tu yani pirika pirika zetu, nikajikuta na mimba.
Pirika pirika za hapa pale. Okay.
Kujikuta na mimba, kijana akaruka mimba na akasema haijui.
Yes.
Sasa nikapangiwa itolewe. Nikaambia Mungu hapana, Marafiki wenye tulikuwa tunaishi nao wakaniambia sasa si itolewe tukuchangie pesa itolewe.
Nani akasema itolewe? Okay. Mm. Mm. Mm.
Nikasema hapana.
Okay.
Mimi vile nilichangiwa pesa za kutoa, mi nilitoroka nyumbani.
Mm.
Nikaenda kuishi nyumbani na wazazi.
Oh. Eh. Okay.
Sasa ni wakati nilipeleka mzigo nyumbani, tena ikakuwa shida zaidi.
Mm. Okay.
Juu mama yangu aliona mimi ni mtoto, sasa mimba, akasikia vibaya.
Mm. Mm.
Sasa kutoka hapo, nikapata haka katoto, kijana wangu, nikakaa naye.
Yes. Mhm. Yes. Mhm.
Siku moja ikakuja tena imetoka furugo, mimi na mama yangu.
Mm. Mm. Yes.
Brother zangu na sister zangu na sister yangu wakaanza kunipiga.
Yes.
Niliacha huyu mtoto akiwa amekalishwa kwa karai.
Mm. Mhm.
Nikatoroka, nikaenda.
Kukupiga aje?
Kunichapa vita juu sikupendeka tena.
O, vita ya mwili. Oh.
Waliona mama yangu akachoka na mimi, akaona sasa huyu, nikapigwa.
Mhm. Yeah. Yes.
Kupigwa mi nikatoroka nyumbani.
Mm.
Hapo nikaanza kuomba Mungu, nikiambia Mungu, juu kwetu nimekosa amani kabisa, Mungu nipe mume.
Mm. Mm.
Nikiwa na 17 years naenda kufikisha 18.
Okay.
Mungu nipe mume.
Mm.
Juu kijana nilimzaa, kumzaa akamaliza miezi 10.
Mm.
Kumaliza miezi 10, mi nikaingilia tu ndoa tu mahali tu nilipata, si ati juu huyo kijana alikuwa mkubwa kuniliko.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Sasa wenye alikuwa anatembea nao ni watu wakubwa, hata walishindwa kuoleka kwangu na yeye.
Oh. Yes. Oh. Okay.
Mi nikajishikilia tu kwa ndoa yoyote.
Ulimpenda?
Nilimpenda wakati huo, lakini hajawahi nipea amani tangu nioleke kwake.
Eh, nataka tu tupee story polepole, utupee tu yote kiundani bila haraka. Yes.
Sasa vile nilienda nikaoleka, nikakaa nyumbani kwao, tukakaa na mama yao.
Mm. Mhm. Mm.
Kukaa huko tena nikakataliwa.
Mm. Mhm.
Mama yake hanitaki.
Mm. Okay. Mhm.
Sasa venye nilioleka, wazazi sikukubalika kwenye ndoa.
Yes. Mm.
Mama yake hakunipenda, juu alianza kuniamkia, kunitesa, kunipea makazi mangumu mangumu.
Okay. Mm. Okay. Mm. Mhm.
Na mimi nilikuwa nampenda kwa roho yangu.
Kwa nini hakupenda mamake?
Mi sikujua hiyo kitu ya kukataliwa sijaanza saa hii, ni kutoka kitambo.
Mm. Mhm. Kitambo unamaanisha?
Yaani kurejectiwa, kurejectiwa.
Oh. Okay.
Mimi hatuwezi kaa na mtu kwa muda mrefu na kutanga tu amenikataa tu bure hivyo.
Anaamka tu siku moja anakukataa.
Anageuka tu.
Okay.
Sasa mimi nikaishi tukiwa na huyo mama tu, juu mimi nilikuwa kwa roho yangu nampenda, na vile niliambia Mungu anipe ndoa, nikavumilia vizuri, na nikasema nitakuwa nikiombea juu mimi ni muombezi, pengine itakuja kubadilika.
Mm. Mhm. Mm. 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 Kubadilika. Mm.
Sasa nikaishi kwa ndoa na mateso mingi, kupigwa, kuachwa nyumbani bila chakula, mume anaenda anakaa huko.
Mm. Yes. Mhm.
Siku moja mama yake akaona mzee amekaa, bwana yangu sasa.
Yes.
Akaniambia, sasa hapa utaishi ukiwa wa nani? Si uende utafute bwana yako ujue ni nini, juu ameenda kwa muda mrefu na hakuji kukuangalia.
Mm. Mm.
Mimi nikakuja Marurui.
Mm.
Sasa hapa Kasarani Marurui.
Alikuwa anaishi hapo.
Aye, mimi vile nilikuja hapo, nilifika nikakuta hata hana nyumba, anakaa kwa wengine.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Mimi hapo ndio niliingia na nikaanza maisha yangu.
Mm. Okay.
Nikaekwa kwa mama mwingine kabla nipate pesa ya kukomboa nyumba.
Nyumba.
Mimi nikakomboa nyumba, nikaishi na watoto wangu wawili, huyu kijana wa kwanza na wa pili.
Mm. Mhm. Ni yeye alikuwa anaishi wapi?
Na yeye anaishi nje tu kwa wanawake tu.
Okay.
Haya, mimi nikaishi, nikaenda nikakomboa nyumba. Venye alisikia nimekomboa nyumba, naye akakuja.
Akakuja hapo kwa nyumba.
Hata tulikuwa tunalala chini. Kanyumba nilikuwa nafagia, natandika makaton, naeka tu, na tunajifunika manguo, tunalala mimi na watoto wangu.
Mm. Yes. Mhm. Yes.
Sasa mimi nikakaa hapo nikatafuta kibarua mahali kunaitwa Bribans.
Mhm. Na hata before kuja Marurui, alikuwa amekuacha nyumbani kwa miaka ngapi?
Alikuwa ameniacha kitu tuseme kitu miezi 7 hivyo.
Oh, oh, okay.
Kitu miezi 7. Lakini nilikuwa nasikia tu anafanya kazi.
Mm.
Sasa mimi wakati nilikuja Marurui, nikatafuta kanyumba, nikakomboa, nikakaa na watoto wangu na tukakaa na yeye.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kumbe alikuja akashikana na mwanamke mgonjwa ukimwi. Venye alikuja akashikana na mwanamke mgonjwa ukimwi, Mungu ni Mungu na ananijali na ananipenda.
Yes.
Juu huyo mama walishikana na yeye na nikaambiwa na watu wote na watu Marurui walikuwa wananiambia, sasa Shiro, wewe ujue kama mmerudiana na huyu bwana wako ni mgonjwa, juu huyo mama tunamjua kutoka kitambo.
Wow.
Sasa nikamwambia, nikaambia Mungu, ni kuna siku moja nilikutwa na mtu muombezi mahali nikichagua maharagwe.
Yes.
Akaniambia omba Mungu sana, naona bwana yako atakuja kuchukuliwa na mwanamke mgonjwa wa ukimwi.
Oh.
Lakini venye Mungu anakupenda na amekumwagilia mafuta, hautagojeka hiyo ukimwi, na kuna mtoto utapata wa kijana, hamtapata, na utaokoa bwana yako.
Hey.
Sasa venye mimi niliambiwa hivyo, nikaona nilikuwa mdogo, nikabeba kama hiyo si kitu.
Okay. Ulilenga tu.
Nililenga tu juu wakati sasa 18 years sasa mambo kama hiyo ungekuwa deep kama venye saa hii nimekuwa kiroho.
Hii ni story gani hizi sasa?
Sasa venye niliambiwa, nikaenda nikaambia mzee.
Ay, ay, ay.
Nikamwambia nimekutwa na mtu na amesema ametoka mlimani.
Ukamfungulia siri.
Na akaniambia hivi na hivi na hivi. Akaniambia pengine ni baraka. Mimi nikawachana na yeye. Sasa kuishi kwangu vile nilikuja Marurui, Roho wa Mungu akaninenea.
Yes.
Akaniambia uliambiwa
Yes. Mhm.
kuhusu ile maneno.
Maneno.
Wakati ilitendeka, wakachukuana na huyo mwanamke na kuanza kuishi na yeye.
Yes.
Mungu akaniongelesha kwa sauti, akaniambia uliambiwa.
Oh, alikuacha kwa nyumba? Akachukuana na mwanamke?
Alikujiwa kwa nyumba na huyo mwanamke.
Huyu wa ukimwi.
Akamuita, wakaenda wakalala mahali kulikuwa kuna usho pombe hapo karibu. Mimi nikisunguka tu nje nikiwauliza ni nini umemuita kwa nyumba ukamleta huku, na mimi niko kwa nyumba na watoto.
Yes.
Alibebwa hivyo.
Akamtoa kwa nyumba.
Kwa nyumba, alimuita kwa nyumba.
Na ako na ukimwi sasa hivi.
Na huyo mama hata haishi, alikufa kitambo.
Ana anachukua bwana wako kwako.
Kwangu.
Na bwana anamfuata.
Na bwana anamfuata. Ni kama kuna kitu alikuwa anatumia. Juu vile hiyo tunasikianga kamute unless sikajui, lakini nasikianga kunako.
Oh, kama kamute hivi ama?
Ako kamute juu alikuja akamuita.
Oh, alikuwa mtu aina gani?
Mama alikuwa anausha pombe Marurui.
Ah, huyo lazima anatumia.
Aha. Sasa
So ni kama alitumia kauchawi kuchukua bwana yako.
kauchawi kuchukua bwana yangu.
Ai.
Venye alichukua bwana yangu, ule mama walikuwa na yeye. Mungu akaniambia huyo mama amefanya hiyo kitendo, hatawahi kuwa na bahati duniani. Nikaenda na nikamwambia. Na kuna siku nilienda kwake na nikamwambia wacha tusameheane, juu nakuanga na kubeba na wewe ukiniona unastukanga. Na kwa kweli huyo mama mpaka wa leo anaishi kilio na watoto wake. Juu alikuja akafuja ndoa yangu, ndoa yangu ilikuwa ilifunjwa kupitia ule mama. Juu alikuwa anauza pombe na tulikuwa tunaishi kwa ploti yake.
Yes.
Kutoka hapo, Alikuwa landlord yetu.
Oh, alikuwa landlord yenu? So landlord yako ndiye alichukua bwana yako?
Landlord wangu, Landlady wangu, mama mwenye kuchukua bwana walikuwa urafiki, walikuwa wanauza pombe Marurui.
Landlady. Oh.
Sasa hao si ni marafiki. Sasa mimi nikakaa hivyo, mwanaume kunisumbua. Kuna siku moja nikaamuka asubuhi nikaenda kumtafuta Kasarani. Kumbe amelala na mwanamke tena mwingine kwa rumu ingine hapo. Sasa mimi nikaishi hivyo, nikatafuta kibarua.
Yeah.
Nikaona hatutakibishana na yeye, nitafute kibarua.
Yes. Ufanye kazi.
Kutafuta kibarua, nikaenda kufanya kibarua Brayban School. Hapo kuna mahali nilikuwa kwa boma.
Yes.
Nikafanya kazi ya shamba, kulima, kazi ya nyumba. Nikaweza kusimama na watoto wangu bila kutegemea huyu mwanaume juu niliona yeye ni waraha na sitaweza kufuatana na yeye.
Yes.
Mimi maisha yangu ikaenda hivyo, hawa watoto nimewalea kukimbia, kurudi, kukimbia, kurudi juu kama kuendaenda nikajua kumbe anateshanga huyu kijana mkubwa.
Oh, kijana yako.
Anampiga nikiondoka, kumtusi, kumwambia maneno ya kumhurt, na niye nimeachia watoto.
Aya.
Akipika chakula anatusiwa.
So, ye kumaanisha hakuwa anafanya kazi ama?
Alikuwa anafanya kazi ya mjengo.
Oh.
Lakini alikuwa anatuharass. Kupewa mnapewa chakula, anakaa ni kama hataki huyu mtoto.
Okay.
Sasa mimi nikaanza maisha yangu na nikakosa kuweka mawazo kwake, nikaanza kushughulika na watoto.
Mm. Yes.
Siku moja tukiwa tumekaa Marurui tukaachana.
Okay.
Nilikuwa nasomeshea watoto Marurui Primary School, hata head teacher ndiye alikuwa ananitia nguvu.
Mm.
Nikamwambia maisha yenye napitia juu mara watoto wanakuja, mara hawakuji.
Yes.
Akaniambia, wacha nikwambie dada, kama ndoa imeleta shida, wachana nao, ulinde watoto juu hii ndoa itakuja kubadilika.
Mm. Mm.
We unatoroka unarudi ukidhania amechange, haja change.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi nikatoka hivyo, hapo ndio nilikuja kujua kanisa ya Jesus Winner.
Mm. Sasa before ujue kanisa, ulikuwa umekaa kwa ndoa miaka ngapi?
Nilikuwa nimekaa kwa ndoa juu kitu kama miaka 6 hivyo.
Miaka 6. Hiyo miaka 6 bwana wako already ashapata ukimwi.
Hakupata.
Mhm.
Kupitia Mungu mwenye ananilinda, akamlinda pia yeye.
Mm. Mm.
Yeye hana, mtoto mwenye tulizaa hana, na mimi sina.
Mhm. Wa. Na alikuwa na hanya na mtu ako na ukimwi.
Na akamzalia.
Eh?
Na akamzalia. Tulikuwa na mimba, tuliachana kama miezi 2 hivi.
Ngoja kidogo. Wewe na huyo landlady mlikuwa na mimba nyi wote kwa plot?
Tulikuwa na mimba sisi wote. Si kwa ploti.
Oh, yes, aka hapo nje.
Sasa si landlady, rafiki ya landlady.
Oh, okay.
Sasa huyo alikuwa na mimba na mimi nilikuwa na mimba.
Mhm. Wow.
Sasa mimi ndio nilitangulia kuzaa
Before your landlady.
before your landlady.
Wewe ndio ulitangulia kuzaa mbele.
Mimi ndio nilitangulia kuzaa mbele.
Oh, at least ilikuwa sawa hiyo.
Vile mimi nilitangulia kuzaa, nikasikia pia yeye amejifungua.
Mm. Wow.
Siku moja nikakasirika, mimi nilikuwa mwombezi sana, juu mimi sikuwa najua ati nitajiulizia maneno ingine unless nipige magoti, niambie Mungu tu anilipishie.
Mm. Mm.
Na ujinga wangu nilikuwa naambia Mungu nilipishie, sitaweza.
Mm.
Huyo mama alikuwa anauza pombe.
Mm.
Siku moja mimi nikaambia Mungu, nataka umuhaibishe. Unajua hiyo pombe aliweka ikaharibika yote, ikamwagwa, mateso yake ilianza hapo.
Wa.
Na siku moja tukakutana, akaniguzia hiyo mimba yake.
Yeah.
Nikamwambia kama Mungu anaishi mbinguni, hautawahi haribu ndoa ingine, yangu ndio ya mwisho.
Mm. Wa.
Umetesa wa mama, mimi ndio wa mwisho.
Mm. Mm.
Imagine huyo mama hapo ndiye alianza mateso ya kugonjeka, kulipishwa madeni ya kitambo.
Yes.
Mungu akaamuka akanipigania mpaka mama akaanguka.
Wa.
Kuzaa mtoto, mtoto akalia, mtoto akaanguka.
Kuanguka unamaanisha?
Kuisha, mtoto akakufa.
Oh, kukufa.
Mtoto akakufa. Kukaakaa mama kidogo, mama naye akakufa.
After umemwambia hayo maneno.
Nilimwambia tu hivyo, lakini sikuwa najijua. Mimi na ujinga wangu nikakuja kwa pasta.
Kai.
Nikamuuliza pasta, mbona nasema kitu inatimia?
Mm.
Nikisema kitu nikiwa nimekasirika ama nina machozi, inatimia.
Mm. Yes.
Akaniambia, kulingana na venye Mungu anakutumia, usiwahi taja jambo yoyote na uchungu.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikikwambia utafanikiwa, utafanikiwa.
Yes. Mm.
Nikikwambia utaishia hapo, utaisha.
Yes.
Sasa nikashindwa, kwani mimi niko namna gani?
Yes.
Hapo ndio nilikuja kufuatilia kanisa, naosha kanisa, naamka saa 10, nakuja naosha kanisa Jesus Winner.
Mm. Na sasa wewe Mungu ulimjulia wapi? Kwa sababu kutoka mwanzo kwenu ulituambia kulikuwa na mambo na furugu nini.
Na furugu. Mimi hata wazazi wakipigana, nilikuwa naenda mahali nakaa chini naomba.
Eh.
Hiyo kitu ya kuomba, mimi sijui juu kuongea na ndimi, nilianza nikiwa class 6.
Nani alikufunza kuomba? Mm. Ah, aje.
Nilijikuta nikinena na ndimi. Nikidip kwa maombi nanena na ndimi.
Eh. Kwenu kulikuwa na watu wameokoka?
Mama yangu ametuonyesha kutupeleka kanisani, lakini hata ikiwa hivyo kulikuwa tu na vita.
Okay. Mm.
Mimi nilikuwa nimejua Sunday ni kanisa, hakuna kutembea kwingine.
Okay.
Sasa mimi kwa kupenda Mungu nilizaliwa na hiyo kitu, vile nilijijua nikajua Mungu ndiye anaweza saidia kila jambo.
Mm. Oh, yeah.
Sasa mimi
Mm.
nikaenda kanisa, nikaona kama maisha yangu itabadilikia huku.
Mm. Yes.
Kwa wazazi nimekosa amani, kwa ndoa nimekosa amani.
Mm.
Sasa niingie kanisani. Nikaishi kwa kanisa, nikaishi kwa kanisa nikiomba Mungu.
Mm.
Sasa si unajua ile tu maneno ya kanisa, kuvumilia, unaambiwa vumilia, Mungu atatenda.
Yeah, Mungu yupo.
Siku moja pastor aliniongelesha na akaniambia hiyo ndoa si yako.
Pastor mwenyewe.
Pastor mwenyewe. Na hiyo kitu aliniambia na akakuja akaruka.
Ndoa sio yako.
Tena vile nilirudi kwake nikamuuliza pastor, uliniambia ndoa si yangu? Akaruka. Lakini alikuwa ameniambia, na Mungu ni msaidi. Aliniambia hiyo ndoa si yako.
Pastor.
2015.
Pastor mwenyewe. Pastor wako.
2012.
Pastor wako.
Pastor huyo kwenye nilikuwa nashiriki kanisa.
Yes.
Akaniambia ndoa si yangu. Na kwa kweli nikiangalia nikaona ai kweli.
Hii sio yangu.
Hii kiatu si yangu.
Umevaa kiatu mwenyewe.
Nimevaa kiatu ya mwenyewe juu inanifinya tu. Hakuna furaha. Pastor aliniuliza vizuri. Hebu angalia. Wewe utakuja kutumikia Mungu. Na venye utakuja kutumikia Mungu, huyo mume mko na yeye. Haiendani. Hiyo ni mambo mbili tofauti.
Okay.
Juu huyu hatakubali utumike.
Utumike.
Haya, pastor akaniambia, sasa sitakwambia utoke. Lakini ambia Mungu afanye mapenzi mapenzi yake.
Yes.
Venye aliniambia Mungu afanye mapenzi yake, mimi nikakaa tu kwa ndoa nikiomba Mungu venye nilikuwa nimezoea kufanya, nikiomba Mungu. Ikakuja mahali Mungu akaninenea mwenyewe. Hakuwa kwa nyumba. Alikuwa kazi nje. Anafanyaga kazi ya mjengo, anatoka baka nje. Wakati hiyo nakumbuka alikuwa upande wa Ujaruoni.
Oh.
Kazi.
Okay.
Nikasikia nimegonga gongwa saidi hii mara tatu. Nikashindwa kwani kunaenda aje kwa hii nyumba. Nikaamka nikakaa chini, juu niligonga gongwa saa 9:20 nakumbukanga.
Usiku.
Niliangalia mpaka masaa.
Usiku.
Usiku. Nikaomba kama kawaida vile naombanga na nikalala.
Yes.
Haya, nikalala tena. Nikagonga gongo side ingine. Nikashindwa kwani kuko na nini kwa hii nyumba? Hey, mimi sikuwa najua maneno ya kiroho sana.
Yes.
Juu mimi nimelelewa kanisa ya Anglican.
Okay.
Hata hii maneno ya kiroho ilinishika tu juu sikulelewa kanisa za kiroho. Kanisa za kiroho nimekuja kujua nikiwa na mtoto.
Oh.
Sasa ndio niliona nimeandikiwa jina kwa ukuta. Evangelism Christian Church. Sasa mimi nikaenda kwa pastor tena. Juu sikuwa najua. Nikamuuliza pastor, nimeandikiwa jina hii kwa ukuta kama vile Mene Mene Tekeli iliandikwa. Akaniambia Mungu amekupatia madhabahu.
Okay.
Sasa kuniambia hivyo, akaniambia we gojea, Mungu anene aongee tena. Sasa kumwambia hiyo maneno, sijui venye kuniambia nigojee, ndio hii story ya mshene ilitokea. Na kwa maandiko niliona mambo ya matuhuhu ndio inaitangwa kwa kiroho. Kwa Biblia hiyo maandiko iko. Pastor alienda akapelekewa maneno. Na mama alisikia akinihudumia. Sijui kama ni wivu ilishika huyu mama. Akakuja akatukosanisha na pastor kabisa kabisa.
Kivipi? Tueleze kwa
Alikuja akaenda akamwambia ati mimi napigia washirika simu nikiwaitisha pesa. Venye nilisikia hivyo, na pastor alitaja, hakuniambia binafsi, lakini alisema ati huyo mama anaitisha washirika pesa.
Yes.
Akasema na huyo mama si amekuja hapa akiwa mtu wa kuomba chakula, amekuja hapa kuleta maneno kwa kanisa. Mimi sikuongea, nikasikia sauti imeniambia, tulia, mimi ndio nitakupigania. Sikujiulizia, si hata kutaka kuona pastor ati tuongee, juu alikuwa na ukali. Nilikuwa nasikia lugha na vile aliongea hivyo juu ya kustuka. Kutafsiri doa, kutafsiri hizo lugha kukapotea. Juu nilistuka nikashindwa, huyu ni yule pastor najua ama ni mwingine? Na kutoka hapo nikaogopa mapasta. Sikuwahi kuenda kanisa tena. Miaka 6.
Hiyo kanisa ulikuwa umekaa how long?
17 years nikishiriki hapo.
Ndio unakuja kujua hii mambo leo.
Sasa ndio imekuja kujua kumbe pasta si mzuri. Mimi huwezi ukaniambia ni mzuri. Anasemanga watu wako na wivu. Lakini mimi nikiulizwa mtu mwenye ako na wivu ni pasta. Si huwezi ukanitoa hapo.
Yes.
Juu vile alikuja akanihudumia, alisema huyu amebarikiwa. Nikashindwa ni nini hii pasta ameona imetuma apige nduru. Nikasikia roho ya Kaini imeshapita. Mungu alikuwa ananiongelesha hapo hapo. Mimi tumeongea na Mungu kabisa.
Yes.
Sasa wakati tulikaa kama tumekaana kama hatutaki kuonana, hapo nikaanza ndoto zingine, zingine hata sijui.
Huyu pastor mkikaa na yeye, umesema 17 years. Mkihudumu pamoja, mkiwa mnashiriki pamoja. Alikuwa mtu aina gani kwako na kwa familia yako ama kwa bwana yako?
Mimi nikiishi na yeye, nilikuwa nampenda kama baba wa kiroho. Kiungu.
Kiongozi wako.
Sikuwa yeah. Juu mimi kwa vile napenda Mungu, nilikuwa nampenda kiungu.
Yeah.
Sikuwa nampenda zaidi ya hapo.
Okay.
Lakini kuna mambo zingine zilikuja kutokea mpaka nikashindwa, ai Mungu wangu.
Kama gani hizo?
Sasa anasema nikienda kanisa anasema kama Teacher Agnes hayuko sitaongea na wewe. Nikauliza Mungu, huduma yako itasimama juu ya mtu fulani. Mbona ananiekea vikwazo wakati anasema tutaonana, akasema leo hakutakuwa, lakini nilikuwa najua ananisukuma sukuma hivyo tusikutane.
Kwa hivyo alikuwa na mambo ingine ya kisiri. Kama gani haya?
Ilikuwa hii mambo.
Tueleze. Unajua sasa unatuacha tu tumehang na sio vizuri.
Hii mimi hata nilifika mahali nikauliza Mungu.
Ama alikuwa na mpango gani kwako?
Hey, hapo kulikuwa na mpango ni vile
Tueleze tu, usikuwa tu open pia tueleze.
nikaanza kuota ndoto. Kai.
Tuambie tu.
Sasa hiyo nitasema.
Tuambie tu. Hata unajua sasa watu wanakutazama.
Wakati aliniambia ndoa si yangu, mimi na mume wangu tukakaa kama masista na brother.
What?
Mzee akamaliza nguvu za kiume, akafilisika mpaka wa leo.
What? After pastor amesema hivyo.
After kusema hivyo.
Hey.
Sasa vile aliniambia hivyo, mzee wangu nguvu za kiume zikaisha.
After pastor amesema tu hivyo. Kwa nini alifanya?
Kaisha hivyo. Ilikuwa nia na yeye kuna kenye alikuwa anataka.
Tueleze.
Nilijiona kwa ndoto ni kama nataka nikuwe bibi yake.
Na yeye mwenyewe alikuwa bibi, alikuwa na bibi.
Mi sijawahi muona.
Hujaiona yeye na bibi yake.
Miaka 17 years kwa kanisa sikuwahi kuona.
So alikuwa anataka ukuwe bibi yake.
Hivyo ndivyo niliona.
Wa. Kwa nini alikuwa anafanya ndio uone?
Kidoto nikaona akinifunua nguo.
Pastor wako.
Nikauliza Mungu, nilistuka nikimuuliza pastor.
Wa. Anafungua nguo.
Anainua nguo zangu.
Pastor wako. Ah.
Hey, nikashindwa kwani hapa?
Hiyo ni kwa ndoto.
Hii kwani kwa ndoto.
Wa.
Na kuna mama mmoja mnabii alikuja akaniuliza ni mambo gani ulikataa ya pasta wako?
Yes.
Nikamwambia he, mimi niliona mambo sikuwa nafikiria kunaweza fika hapo. Akaniambia alikuwa anakutaka, wacha nikwambie ukweli. Na ndio unaona hii mambo yako imeenda hivyo. Mzee amenyang'anywa nguvu za kiume, amenyang'anywa kwa nini? Juu kuna ile attack ameshaweka kwa nyumba.
Wa.
Sasa hii maroho zinaniambia Bwana si wangu. Naona kama hizo maroho zimetoka kwake.
Oh.
Unaona?
Ni maroho ulitumiwa.
Sasa mimi mambo ya kiroho nikaishi nikisumbukana.
Yes.
Hata kuna siku nilikuwa nataka kujiua.
What?
Wakati nilikuwa nataka kujiua, kujirusha kwa ghorofa, nikasikia sauti ikaniambia, don't you do that, I am here for you.
Ah. What? Mpaka kujirusha kwa ghorofa.
Nilisikia sauti nikafikiria ama ni Tukufe tu na watoto wangu.
Wa.
Tumepitia mashida, kulala njaa.
Mm.
Mimi hata Mungu ndiye amenishikilia kupewa hata chakula, watu ndio wananipea chakula. Ukiniangalia mimi hata naaibika. Unaenda
Nikuulize swali before tuendelee hapo mbele. Before you went to this church, ulikuwa unafanya job? Ulikuwa unapata vibarua?
Kabisa, kabisa nilikuwa nafua Roysambu. Yeah.
The moment ulienda kwa kanisa, bado ulikuwa unapata job zenyewe?
The moment nilikuwa wakati nilikuwa naenda Roysambu, naenda kanisa, nilikuwa nafua Roysambu, nilijua kufua Roysambu.
Yes. Mhm.
Sasa nilikuwa naosha kanisa, naenda nafua.
Mhm. Yes.
Nikapata favor sana, juu nafanyia Mungu kazi kwanza, naenda kujishughulikia.
Mm. Yes. Eh.
Nikapata favor. Shida ya kukosa kazi na kukaa yani sijielewi tena ni kutoka 2018 mahali aliniambia nitatumika.
Mm. Mm.
Hapo ndio shida
Oh, kutoka 2018 mahali alisema hayo maneno, ndio favor yako iliisha.
iliisha.
Wa. Wa.
Na vile alisema nitaona juu wakati huo nikamwambia kijana wangu anatesekanga sana, amwajiri kazi.
Mm.
Mtoto akaenda akaajiriwa kazi.
Yes.
Lakini kutoka hapo venye alikuja akaanza mambo haieleweki.
Mm. Kama.
Ni kama kuchanganyikiwa, mtoto hajielewi, lakini akaanza kuniambia kuna mambo anasikia ikimuongelesha, yani anaota ndoto.
Yes. Mm. Yes.
Sasa najuanga Mungu anamtumia, lakini ile hali naishi ndio hata yeye anaishi.
Yeah. Mtoto wako.
Kama saa hivyo unaona tumekutana, huyu mtoto chakula kupata ni ngumu.
Yes. Mm.
Akipewa pikipiki na watu afanye kazi, ananyang'anywa tu. Anakuja anaambia hapana, leta hii pikipiki yangu. Ananyang'anywa, anakaa tu hivyo.
Kwani nini ilifanyika kwako?
Kutoka hiyo 2018 alisema tutaona.
Mm. Mm.
Hapo ndio maisha yetu ikakuwa hakuna.
Tangu pastor aseme hivyo.
Tangu aseme hivyo.
Wa?
Mimi nikajaribu, najaribu kuweka kazi, zinaanguka, najaribu kutafuta vibarua, napata leo.
Mm. Yes. Mm.
Kwanza yenye imenistua ni yenye nimepata juzi, mahali tulikuwa tunaenda kuchagua maharagwe.
Yes. Mm.
Na ikiisha naambiangwa, naambiwa hii kazi inaisha.
Yes. Mm.
Tulikuwa kwa kampuni tunachagua maharagwe.
Mm.
Na nakwambia hiyo kampuni saa hii hakuna.
Eh?
Saa hii hakuna.
Unasema nini?
Tulikuwa tunaenda kuchagua maharagwe tukiwa wamama wengi.
Mm.
Na kampuni ikasimama tu. Yaani hakuna mahali naweza jisikilia kuendelee.
Mm. Eh.
Sasa hata nikakaa kwa nyumba nikauliza Mungu.
Mm.
Nimefikisha 42 years.
Yes.
Sijawahi saidia wazazi. Sijawahi jisaidia mimi mwenyewe. Umeniweka wa nini sasa?
Wa?
Mti haina mazao ni ya nini?
Na sasa mtu ako like kwa sababu umeelezea about 17 years ukiserve under that pastor, huyo mtumishi. Wacha tuseme tu mtu ambaye anajiita pastor, kwa sababu watu kama hao mimi siwezi waita pastor, kwa sababu
Hata Mungu aliniambia hivyo. Huyo si pastor.
siwezi ita mtu pastor mwenye anatamka mambo mabaya kwa kondoo zake. Sie ni shepherd, inafaa atamke baraka, sio laana.
Si ni kuwa kweli.
Swali ni now, kutoka hiyo miaka hiyo tangu aseme hiyo maneno, huwa mnapatana, mumaipatana, na mkipatana huwa na react, huwa anakuongelesha?
Nimeenda mara kadhaa. Mara ya kwanza alikuwa na hudumu. Kuhudumu akiombea watu hivi watu wanaangukanga. Akaniona, akasema si mnaona ule mama amerudi. Sasa yani ni kama furaha yake. Ai, nikashindwa pastor mbona ananimulika hivi?
Mm.
Haya, siku ya pili nikarudi. Nikamwambia pastor, mimi kama nilikukosea nisamehe. Akasema yeye hana shida. Lakini mimi Roho wa Mungu ananiambia, anakuambia tu, lakini amekufunga.
Pastor wako amekufunga.
Amenifunga.
Eh.
Haya.
So pastor anaweza funga watu.
Kabisa, wanafunga.
Eh.
Mimi kama kuna watu nimeogopeshwa nao, ni watumishi wa Mungu. Heri mchawi mwenye anaendanga usiku.
Yeah?
Heri mchawi mwenye anaendanga usiku. Hakuna pastor anaweza simama guy. Mimi nimetembea makanisa nikijaribu kutafuta usalama.
Mm.
Wako na mambo. Wako na mambo. Juu hakuna haja uone mtu akiwa mzima umfugie maisha yake.
Yes.
Mimi amenifanyia vibaya. Nimejaribu kurudi kwake kunyenyekea. Yaani akiniona ananichekanga tu. Hata juzi tu nilikuwa nimeenda. Akaniuliza, "He, umerudi? Rudi kwa baba, kwa baba ndio kuna suluhisho." Lakini akikwambia hivyo hata nifungua juu siko hapo. Wakati Mungu aliniita, aliniambia nitumike.
Yes.
Wakati nimekaa pale na Mungu ameniambia nitumike, nitapitia mangapi? Mungu atakuwa akinichapa juu nimekosa kusikia sauti yake.
Yes.
Utawezaje kutii mwanadamu kuliko Mungu?
Lazima utii Mungu kwanza.
Juu Mungu ndiye amenipea uhai, ndiye amenieka. Na mimi najua naobanga Mungu kama hiyo kanisa saa hii mimi natembea. Hakuna mwenye anaweza niambia kuna maroho zinaniongeleshanga kama nimebaki uhai saa hii. Amejaribu kunitafuta, kunifanyia mabaya. Mungu aliniambia akifika kwangu atakuwa akimpiga na upofu, hata wahi niona.
Amejaribu kukutafuta kivipi?
Ai, kabisa.
Amejaribu kutafuta kivipi?
Ai, kukuja mpaka kunifuata.
Eh?
Niuliwe. Hakuna kitu hajajaribu. Na ajue Mungu ananijulishanga kila kitu ananitendea, silalangi kama sijui.
Wa?
Mwenye kutumika ndani yangu hajawahi nificha hata jambo moja.
Yes.
Akiniapia kunifanyia kitu, Mungu ananijulishanga.
Yes.
Na sitawahi amini mwanadamu, nikose kuamini Mungu wangu.
Yes.
Hata waone kama mimi ni mwenda wazimu, I know my God.
Yeah.
Kama ningefuata huyo mtumishi, singekuwa uhai sahi. Singekuwa uhai. Mtu ni spiritual, mtu si ati mwili.
Yes, ndio. Life is spiritual.
Sasa amejaribu kuataki kila kitu, lakini wakati wa Mungu umefika.
Na sasa mtu ako like, what about your husband? Alinyang'anywa nguvu za kiume.
Kabisa.
A function.
Kabisa. Na akaniambia, nimeletewa ndoto fulani ameweka nguvu zangu za kiume kwa kachupa.
What?
Hivyo ndivyo amemfanyia.
Amefungia nguvu za kiume za bwana yako.
Sasa mimi akiniona ananitusingi na huyo pasta. Mliona mniharibu na fulani, toka uende mkaishi na yeye. Alinifukuza kwa nyumba. Saa hii niko na mwaka nimeishi peke yangu. Lakini kwa watoto tunaasiliana, watoto wako aje nini nini, lakini hatuwezi karibiana.
Wewe na bwana yako.
Ni kama wanyama. Nikikaa karibu na yeye analipukanga. Wakati huo alitupiwa magonjwa ya sukari, akatupiwa magonjwa ya pressure.
Wow.
Na Roho wa Mungu anasema hana, lakini alimfanya hivyo kispiritual.
Wow.
Na mimi siwezi Nilikataa juu sikumjua mume, nilimjua baba wa kiroho.
Kwa sababu wewe ulimkataa.
Mbona naweza badilika awe mume wangu? Haiwezekani. Mimi siwezi.
So alifanya hivyo, alifunga nguvu za bwana yako.
Ndio niteseke, ndio niteseke.
Akamrushia magonjwa, Ndio uende kwake.
Hata alikuwa akufe.
Wa?
Nikukataa, nimekataa naye kimaombi.
Wa?
Nikaambia Mungu, kama uko usimalize mtoto wenyewe juu yangu. Heri unimalize kama ni mimi nampitia mateso.
Yes.
Sasa nikaona huyu bwana yangu haelewi, wacha niondoke. Juu kuna roho imetupwa, hata kuuana tunaweza uana. Hebu niambie, ukiishi na mwanaume kwa nyumba na anaelewa na anajua hii shida imetoka wapi, uniambie kama mtaelewana. Aliniambia wewe ndio ulinipeleka hizo makanisa. Mwisho wa kunipeleka hizo makanisa, mumenifanya kitu hakuna. Hata sitamani kuishi
Wa. Wa.
juu ya yale mumenipitishi.
Yes.
Na nikisema hivyo hata yeye atajua kenye alifanya. Hii kitu sio ati ni kitu ataulizia, alijua kenye alifanya.
Wa.
Lakini kunaye Mungu anajua kulipishia mtu. Kutoka hiyo 2018 nilitoka kwa hiyo church. Nililia sana. Nikauliza Mungu, kukupenda umenipitishia haya. Kwa nini ulikubali Jehova nikae karibu na huyu mtu ukijua ni mnyama si mtu? Niliuliza Mungu maswali mengi.
Yes.
Hata karibu nikuje kusema hakuna Mungu.
Wa.
Juu upendo wangu na Mungu si rahisi na hakuna mwenye. Kuna siku brother yangu aliniita akaniuliza, Wanjiru, si hii Biblia itakumaliza? Nikamwambia mwenye kunitenganiza na hii neno la Mungu Amenimaliza. Mimi sijui kitu ingine. Kukula kwangu ni maneno ya Mungu.
Yes.
Kukula kwangu ni uombezi.
Yeah.
Kuishi kwangu ni uombezi.
Mm.
Yenye Mungu ameniopikishana nayo magonjwa mazito mazito ni Mungu.
Yeah.
Natoka kwa Mungu niende wapi mimi? Hata singeishi.
Mm.
Nikiangalia mahali nimetoka na mahali tumefikishana na Mungu, mi naona Mungu tu.
Mm.
Wazazi hawangeweza kunizuia ukimwi.
Mm.
Watu marafiki hawangeweza, hata huyo pasta hangeweza.
Mm.
Mungu ndiye alinitendea. Sasa ile shida yangu kwenye imetoka kwa maisha yangu kabisa kabisa ni kanisa.
Mm.
Hata ikafika mahali watoto wangu wakachukia kanisa kabisa.
Mm.
Waliniambia, "Mama, kama Mungu hata kupea kanisa, sitawahi ingia kwa mlango ya kanisa." Hivi. Na ni kweli nikakaa 6 good years kama sijaingia kanisa.
Yes.
Mungu akaniambia nianze kuhubiri na mitandao.
Mm.
Vile aliniona nikihubiri na mtandao 2025, watoto wangu wakafanya accident karibu wote.
Wa?
Huyu akafanya accident, akaruhusiwa leo ya kukataliwa, akachapwa na mapolisi, kuchapwa.
Wa? Wa?
Huyo mwingine akafanya accident, hata accident yenye ilifanywa na huyo second born, pikipiki iliisha yote, lakini hakugongwa.
Mm.
Uniambie niache huyu Mungu niende wapi?
Huwezi acha Mungu.
Alifanya accident pale upande wa Ngomongo, na hiyo baiskeli mpaka wa leo ni skrebu, lakini yeye aligongwa magoti.
Mm. Mm.
Niliambia Mungu siendi kutafuta wanadamu kwa yale yote inatendeka kwa maisha yangu.
Yes.
Uliniita na Isaia 43 na ukaniambia hata maji ikikuja ikiwa mengi haitanibeba.
Mm. Yes.
Ukaniambia hata kukiwaka moto haitanichoma. Naenda kutafuta mwanadamu wa nini na niye wananipitishia haya yote?
Mm.
Siendi kutafuta mapasta. Wacha nikutafute wewe mwenyewe uonekane.
Mm.
Kupenda kwangu Mungu, nimetusiwa, nimedharauliwa, nimefanywa kitu hakuna. Yaani watu wakiniona wananionyeshana na midomo, lakini kama Ayubu hakutusi Mungu wake, sitatusi Mungu wangu mpaka anipeleke kwenye anataka.
Mm. Yeah. Na huyu bwana wako ako na familia? Familia inasema aje huyu bwana wako? Wao, watu wao wanasema aje?
Sasa hana wazazi, wazazi ndio wanashikanishanga watu, hawako.
Oh, hawako saa hii. Walikufa ama?
Sasa walikufa wote.
Okay.
Na sasa boma kama haina mzazi, hakuna mtu anashughulika na mwingine, anakimbia kivyake.
Mm. Yeah. Kila mtu anakimbia kimbia huko. Mm. So kumaanisha hata home hamwendangi.
Sasa naenda wapi?
Na sasa juu nao unasema kazi, favor yako iliisha kwa kazi. Nini na hauko kwa Bwana. Una surviving aje?
Hey. Hey. Mimi tu ni Mungu.
Mm.
Hey. Imagine napeangwa chakula na watu.
Wow.
Naweza enda nikiulizia kibarua, nikigonga gate kwa gate.
Mm. Mm.
Na nikisema hivyo watu wa Murera wananijua. Mpaka wamefika mahali wengine wameanza kunitoroka.
Mm. Mm.
Napewa chakula na watu
Mm.
ati siwezi mimi miaka 6 sijawahi nunua nguo ya kuvaa.
Pole sana.
Sijawahi pea wazazi wangu hata kitu. Mimi nimeishi maisha ingine fani, mimi na ndio nasema Mungu yuko.
Mm. Mm.
Kama naeka chakula kwa jiko hivyo nakula.
Mm.
Sasa ndio nianze hii kitu ya kujitoa kwa mitandao.
Mm.
Nilifika mahali nimeshindwa na kulipa mpaka nyumba.
Mm. Yes.
Nimeshindwa na kujilisha kabisa.
Mm.
Mimi nimeinua mikono juu juu ya ile maisha napitia.
Yeah. So hakuna kazi unafanyanga.
Hakuna.
Kwa nini?
Nimejaribu kila kitu mpaka kuulizia watu kazi.
Mm. Mm.
Unaonanga kama mpaka watu wanakutoroka.
Yeah. Mm.
Hivyo ndivyo naishi.
Mm. Pole sana.
Mi hata nikikaa na mtu naona ninamchokesha.
Mm.
Naweza jifungia kwa nyumba hata siku 3 kama sijatoka.
Pole sana. Mambo itakuwa sawa na inafaa tu ujue kuna mabaki ya watumishi wa Mungu walibaki na wapo, na Tuta connect na one of them. We know them. Tuta connect kwa sababu unahitaji tu one of the pastor, one pastor ambaye
Ile kitu mimi natakanga nikienda kwa kanisa, nimejaribu kuendaenda makanisa nione kama hii kitu itatulia. Sauti ya Mungu inaniambianga, we si wa kulishwa, we ni mulisha kondoo. Wakati nilipewa jina ya kanisa, Mungu ni kumaanisha, alimaanisha nifungue nini?
Kanisa.
Madhabahu. Sasa hawa wamekataa, ndio wako na shida na mimi
Wagani hao pastors?
kwenye nilitoka kanisani.
Hawataki ufungue.
Ukisikia mtu akisema hakuna kitu naweza kosa kufanya, huyo mtu hakuna kitu haezi akakufanyia.
Yaani pastor anasimama anakuambia hivyo.
Hey, alisema kwa madhabahu, na kama naongea maongo, Mungu ni mshahidi. Mimi sitakagi kuongea kitu hakuna, Mungu ni mshahidi.
Yes.
Alisema huyo madamu mtamuona. Hapo ndio nimefika, siwezi jipea hata chakula, siwezi, narudi kwake, hashughuliki na mimi. Nimetushiwa juu yake kupenda kanisa, nimepeleka washirika kwa hiyo kanisa. Hata kuna wengine waliniuliza, wewe ndio ulituleta, ukipotea na sisi.
Unaamini bado kuna watumishi wa Mungu kwa hii dunia?
Hakuwezi kosa watu wa Mungu wamebaki. Kunao. Kunao wenye wanajua Mungu kwa kweli. Kunao. Na mimi hata nauliza tu, nikipata mtu tu, unajua hakuna mtu anaendanga peke yake.
Unahitaji saizi kusema tu ukweli, na hii ndio ukweli ulioko. Hawa watazamaji hawa wanatutazama. Hawa wakina Magi, wakina Njeri, wakina Jemo, wakina Grace, wakina nani, wakina Joy na nani na wengineo, wanaweza kuambia cha nakwambia. Unahitaji a true man of God mwenye anaweza kukusaidia kwanza before you open your church.
Hiyo ndio iko hivyo.
So tutaangalia kwa wale ambao wamekuja hapa, maana tunawajua, tunakupa one of them mwenye tunajua akusaidie pali kidogo before ufungue yako. Maana saa hizi unahitaji tu kwanza mahali pa utatulia kwanza. Upigane hizo vita ukiwa hapo na hizo stress zikuondokee, usimame. Kwa sababu hata sasa ukifungua kanisa, surely inahitaji mahali uko na madhabahu, inahitaji ukuwe na nyumba.
Kuna mahali Mungu alifika akaniambia, hauna deni na huyo pastor.
Yes.
Nahitaji tu utumike. Mimi hata siwezi ulisha kitu kubwa. Tuviti kidogo tu na kanyumba ka kutumikia Mungu, kazi itaendelea. Sikubalingi unaona nikienda nikae chini ya mtu, vita ndio inakuanga zaidi.
Okay, sasa inategemea kukaa aje. Unajua kuna kukaa akutumie, yani akulishe.
Hiyo ndio nimejaribu.
But sasa kuna pahali penye unaweza enda waambie Mungu, nipiganie. Nataka kufungua madhabahu. Nionyeshe namna ya kufungua ukiwa pale.
Mimi Mungu ameshaniambia nitumike.
Oh. Na what about hiki tunapigana naye? Nani atakusaidia?
Mungu mwenyewe.
Atakusaidia.
Mungu mwenyewe. Usitegemee mwanadamu.
Hatusemi utegemee mwanadamu. Cha najaribu kusema mtu utashikana na yeye, mupigane hizo vita. Mungu yupo, sikatai.
Hakuna mtu anaweza kukusaidia. Vita ya Mungu hainanga msaidizi. Juu kama inakuanga na msaidizi ndio naambianga watu.
Lakini unaamini unahitaji deliverance wewe mwenyewe?
Deliverance. Nahitaji deliverance.
Kama uko na roho ya kukataliwa, unahitaji mtu anaweza kukusaidia.
Neema ya Mungu, hebu nikwambie kidogo, sijui kama Sasa unaona wakati Ayubu alikutwa na majaribu, ulisikia alitafuta mwanadamu amsaidie?
Inatosha. Sema tu, tuna discuss tu.
Kuna watumishi alitafuta. Mungu mwito wangu mwenye aliniita nayo si mwito wa kuogopa.
Kweli hiyo ni hapo ni kweli. Haifai uogope.
Na Mungu ameniambia niinuke nifanye kazi yake. Nilikuwa na kanisa, nilikuwa nimefungua Marurui.
Oh.
Vile nilifunga vita ikakuwa mbaya. Nilikuwa natumiwa watu wa Mungu wananiambia, wacha nikuambie, hiyo kanisa umefunga, heri ungekaa hapo ulilie Mungu wako hapo mpaka utomboe. Nikauliza Mungu nitafanya nini?
Aliniambia unaona nikipata kanisa ataniletea ule Mungu ule mtu atataka anishikilie.
Okay.
Ataniletea ule mtu atataka kunishikilia.
Mm. Mm.
Ngai nĩatũmanagĩra mũndũ juu alitumania Elijah.
E, e,
Wakati alikuwa kwa jangwa akaletewa nyama na ndege.
mm. Mhm. Huko.
Mimi siamini kuenda kukaa kwa mtu. Nimejaribu wangapi?
Mm.
Na ni watu tofauti tofauti.
Mm. Nini nakukula?
Nikienda kwa wao naonyeshwa kenye ananipangia.
Mm. Oh.
Nikienda kwake nitaonyeshwa kenye ananipangia.
Mm.
Ana.
What if maybe, just maybe, tuseme tu maybe unaendanga kwa wale wenye sio the right people, unaendanga na macho yako.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Okay, we unaamini umetumwa, haifai ukae chini ya mtu, maana Mungu ashakuita.
Mm. Mm. Ameshaniita.
Now, hizi vita unapigana, hizi vitu unapigana, unapigwa vita, una nini nini.
Juu hata wakati Mhm. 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 Mhm.
Umesema pia mwenyewe uliconfess ukasema umekuwa na roho ya kukataliwa kutoka kitambo, sio saa hii.
Mm. Mhm. Mm.
Hii roho basi, kama unasema Mungu anakuita, si uombe basi ikutoke kwanza.
Shida ni kutumikia Mungu. Nikitumika hiyo kitu yote inaisha.
Oh, inaisha.
Inaisha kitu yote juu kama kuna kitu nataka usaidizi mkubwa kwa mwanadamu, unaona hizi majaribu najaribiwa, maaccident nini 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 nini, ningetumwa enda kwa mtumishi fulani akusaidie.
Mm. E, mm.
Na wale watu wananeneangwa na Mungu ni watu wanaishingi maisha fani sana. Unaweza ni advise nifanye hivi na Mungu wangu hataki hivyo.
Kweli kweli yenyewe.
Hiyo ndio inakuanga shida yetu, na watu wanakosa, wengine wanakosa kukuelewa.
Kweli. Oh.
Juu mambo ya Mungu na ya wanadamu ni tofauti sana.
E, e, kweli kweli.
Unaweza niambia Peter, unajua hata kuna maandiko inasema mnabii mdogo alikosheshwa njia na mnabii mkubwa.
E, e, e,
Hiyo kitu venye mimi Mungu ameniita, aliniita nisimame.
e. Yes.
Juu kama angenituma kwa mtu, angekubali nifunguliwe na huyu tulikuwa na yeye.
But maybe ulienda kwa ule mwenye sio the right one.
17 good years.
17 ni sio okay, miaka na time sio issue. Maana kuna watu Mungu aliwaandaa kwa miaka ndio wakuje Mungu awafikishe mahali wanataka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna watu walipitia jangwa kwa miaka.
Mhm. Mhm.
Unajua wana wa Israeli wakati walikuwa kwa jangwa ni mahali tu wangeenda tu na hata 40 days na wafika, lakini walienda 40 years.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa nini?
Mhm. Ati lakini walienda 40 years.
Yes, kwa nini?
Si ni kukosea Mungu?
So
Sasa kama mimi kwangu nimekosea Mungu na hii jambo moja, kukosa kutii sauti.
okay.
Mhm.
So wewe tu inafaa utumika, haifai uende mtu wa ukuwe chini ya mtu ama
Mahali Mungu anataka nikianza, Mungu akitaka kunitumania atatumana.
mm,
Aniambie huyu ndio the best spiritual father.
okay.
Na anatumanianga mtu. Niĩ nĩnjũĩ Ngai nĩatũmanagĩra mũndũ.
Kweli kweli.
Mungu hutumia mtu.
Nego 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 mama ni
Niĩ nĩnjũĩ Ngai nĩatũmanagĩra mũndũ. Na kama hii shida yote napitia, napitia kwa kukosa kutumika.
mm. So wewe tu ni uanze kutumika.
Ni kutumika tu.
So, okay.
Kenye walishika wale, walishika favor.
Mm. Ehe.
Nisipate chochote ya kuweza kufanya kazi ya Mungu.
E,
Hiyo ndio walikamata.
eish. Lakini sasa this time wataiwachilia, itawachoma, itawachoma kama moto ya pasi.
Lazima iache. Ai, ai, hata vile nilisoma maandiko, nimepewa Zaburi 37 na nikapewa Zaburi 22.
Eh.
Hakuna kitu ingine wataweza. Hiyo imeisha hivyo.
Okay, unajua nimekuwa na watumishi hapa wengi, wengi wamekuwa kwa haya majaribio kama hayo.
Mhm. Mhm.
Nakumbuka mwingine ambaye kuja alipitia tu kama wewe kabisa.
Mhm. Mhm.
Ye mpaka aliolewa na mtu mwenye anatumikia shetani na akakuja akajaribiwa karibu au mashetani wakakuja usiku kuchukua watoto after amezaa, akaomba wakadisappear.
Majaribu tu.
Yaani alikuwa tu na kibali kaa wewe. Wakati alikuja tukamwambia wewe fanya hivyo, ende utumike. Pia wewe uende utumike, ende utumike na God atakuwa na wewe. Na Mungu akuongoze. But now swali ni sasa nini unahitaji ndio uanze kutumika?
Mimi nahitaji tu nipate nyumba ya kutumika na nisaidiwe na kununua vitu za kufanya kazi ya Mungu.
Yes.
Mimi hakuna kitu ingine nahitaji. Hiyo ingine niko sawa.
Uko sawa.
Niko sawa. Mungu amekubali.
Pole kwa kuuliza swali ambayo maybe itakuudhi wewe ama na viewers. Sasa wewe mwenyewe uko kwa hii inaitwanga bondage. Now, unadhani ukianza huduma utasaidia wenye wako kwa hali kama hiyo, utawasaidia aje?
Kabisa. Niliuliza Mungu kwa nini napitia magumu hivi.
Sasa wewe kama unapitia magumu, what about?
Mungu akaniambia na kupitishia hii usiwahi pitishia mwingine.
Oh.
Mimi nikuwe funzo. Nisiwahi lalamisha kondoo venye nimelalamika kupitia kwenye nimetoka.
Bwana wako umesema nguvu za kiume zake zimefungwa pahali kwa chupa.
Ehe.
Na unasema that Mungu anakutumia. Si uombe kwanza hizi nguvu za bwana wako zitoke, akuwe sawa.
Sasa nitutumike tu. Hiyo nyumba niitumike. Kutumika hakuna dawa ingine.
Kwa sababu watu wako like, kama unasema Mungu anasema kazi tu ni umtumikie, si kwanza usuluhishe ya bwana wako so that hii ingine ikuwe rahisi kwa watu wengine.
Wakati wa Mungu ukifika, wacha nikwambie, wakati Ayubu aliwekwa vidonda, akamaliziwa watoto, akatendewa ile mambo yalitendewa, mke wake alimwambia laani huyu Mungu amekuaibisha, si ndio?
Itakuwa sawa.
Na wakati wa Mungu kubariki, hiyo yote yatasahaulika. Wakati nitaamua kuamuka nitumike, yote itasahaulika.
Okay.
Mungu ndio suluhisho ya kila jambo.
Yes. Amesha kuonyesha vile bwana wako atapona, vile nguvu zake zitarudi zenye zimefungua pale.
Huyo ni kukosa, alikosa kutii kenye kiko ndani yangu, angesha kuwa sawa.
Nani bwana wako? Bwana wako. Kwa nini alikosa kutu nini?
Ataki, wacha nikwambie watu, mnabii anakatali yangu kwao.
Kwao.
Asipoona kenye Mungu atanitendea, ni gumu kuamini.
Ni nini hiyo alikataa kutimiza?
Sasa niliambiwa nitumike. Aya, alituma mpaka nifunge kanisa. Nasemanga ndiye alituma nifunge kanisa. Ni yeye alituma nifunge kanisa.
Kwa nini? Kivipi?
Matusi na kuongea vibaya. Akakosa kuvumilia mpaka Mungu atende kenye anataka.
But sio kupenda kwake.
Si ni hizo maroho sasa. Lakini lazima majaribu ikue kwa kazi ya Mungu. Hakuna kazi ya Mungu hainanga majaribu.
Okay.
Hakuna kazi ya Mungu hainanga majaribu. Na usipoona majaribu hakuna kushida.
Swali yenye watu wanajiuliza sana ni inakuwaje wale watu ambao wanasema wameitwa na Mungu lazima wapitie machungu, mateso, eti mpaka ndio baadaye wakuja wa
Lazima. Yeah, lazima. Mtu wote wa Mungu, hata wakati nilikuwa nalala njaa, Mungu aliniambia usiseme, tulia tu. Na siku anasikia njaa, siku anasikia njaa, na nasikia bado niko na nguvu tu.
Uko na power.
Siku tatu nililala njaa.
Wacha. Unasikia uko na power.
Nasikia kicheko tu, kicheko tu.
Aya.
Hii yote napitia ni kwa ajili ya Mungu, si shetani.
Yes.
Ananitengeneza niwe ile dhahabu ndio niweze kumtumikia.
Maana hata dhahabu inapitia motoni.
Lazima ipitie motoni, kwani moto ni gani? Si ni hii majaribu tunapitia? Na mimi wacha nikwambie, mahali nimefika, hakuna mwanadamu ataweza kupinga kenye kiko ndani yangu.
Yes. Kabisa.
Juu mimi naamini Mungu wangu. Na yale amenipigania, kama sina ukimwi na kama watoto wangu wako uhai, ni Mungu mgani tunatafuta?
Ndio hiyo sasa.
Kulala njaa sio shida, hiyo ni uko kwa daraja unatengenezwa.
By the way, kama alikuokoa kupata ukimwi.
Aha, ni nini ingine nahitaji?
Na tumeona umefura kitu hapa, tueleze kidogo.
Aka kakitu hata kwa mgongo niko na kengine.
Ndio tusisahau. Shida iko wapi mami?
Hii ni tu ni majaribu tu, lakini hii nikitumikia Mungu mambo itakuwa sawa.
So ukianza kumtumikia tu kanapotea.
Ai, mambo itabadilika.
Na sianze kumtumikia tu, uchukue Bible, enda soko, hubiria watu.
Nilikuwa nimeanza hiyo kitu. Kuna wakati nilianza kuhubiri Githurai, nimehubiri huko naishi. Nikaambiwa kwanza nisimame nisimame kuhubiri juu wakati huo ni wakati mapasta wameamkiwa sana.
Na Mungu bado. Okay.
Na ile ujumbe Mungu alikuwa ananipea ni ujumbe wa kuma choma choma juu kuna mambo unafunua siri kama hivyo nimefunua siri.
Oh,
Unajua hizo siri nilikuwa nazo kwa moyo wangu na sijawahi sema.
Oh, hii ndio mara ya kwanza.
Hii ndio mara ya kwanza kusema na kujianika kwa watu.
Media. Yes.
Sikuwahi kusema, lakini kuna siku Mungu aliniambia utajikuta kwa media. Na wacha nikwambie Mungu, saa hii ndio nimeona haya.
Media ina nguvu.
Mungu akisema
Media ina nguvu.
ati kuna siku utajikuta kwa media.
Nafaa kwanza uende hata inafaa uende pia uongee zile za lugha ya kwenu, uende hizo pia.
He, nashindwa nitaanza wapi kwa media? Aha. Ehe.
Saa hizi chukua sasa media kama sasa kanisa, mahali penye utafikia watu wengi, mahali penye utapeleka ule ujumbe Mungu
Aha. Aha. Aha.
amekutuma nayo.
Amenituma. Sasa hiyo wakati siku moja Mungu akaniambia utakuja kujikuta kwa media na utakuja kuhubiri kwa nchi tofauti tofauti.
Yes.
Sasa ile shida iko na mimi sana. Nikifika kwa wachungaji kuna kitu inaitwa nyota. Wakimulika vita inainuka. Inainuka.
Nyota yako ni kubwa.
Mi sielewangi.
Si ndio wanaiona?
Sielewangi juu tukianza, nikienda kwa kanisa fulani, mimi hata nikipanga kukuja, lazima Mungu aniandae.
Alikuandaa ya leo?
Ai.
Tuambie pia tujue. Alikuonyesha huko ni mahali gani? Maana umekalia madhabahu.
Nilionyeshwa nikilima kwa shamba. Kulima kwa shamba hiyo ni kumaanisha umeshaanza mambo yako.
Oh, umeanza kujiandaa.
Juu ukilima si utavuna? Ehe, usipolima hakuna mavuno.
Lazima uanze na kulima ndio upande.
Lazima uanze na kulima. Sasa si unaona kitu kama hiyo.
So kama ungeota hiyo ndoto ungekuja. Tungekungoja tukukose.
Ningekwambia mimi sinanga siri. Mimi kwangu venye nimeumbwa sinanga siri na sitakagi kukosea mtu. Sipendi.
Wakati uliona sasa nimeanza kulima ukaona yenyewe hii sasa wacha niende basi.
Hii kuna kitu Mungu atatenda katika maisha yangu.
Yeah. Yes.
Juu mimi huwa napenda kuhubiri.
Okay.
Napenda kutumikia huyu Mungu. Juu mimi hakuna kazi ingine ameniitia.
Okay.
Kuna siku moja niliuliza Mungu, nitakutumikia na njia gani?
Yes.
Unajua njia ni nyingi. Unaweza ambiwa utumike kwa kanisa, kuosha kanisa, kulisha watoto, kuwa wenye wanaibishanga kwa kanisa. Mungu aliniambia amenipea kazi ya utumishi. Na ikiwa chache, nitakuwa nikiishi kwa nyumba yake 24 hours. Masaa ikiwa dogo 12 hours. Nikamuuliza, mume amehesabiwa wapi hapo?
Yes, ndio. Lazima mume apate pati yake.
Juu wacha nikwambie kitu moja na kenye mimi Mungu alikuja kunionyesha na kunionyesha life life. Mimi nitatumikia Mungu hivyo. We umeona kuna mahali mume amewekwa? Mume unajua ni mtoto mwingine na hata ni mtoto hata kuliko hawa wengine juu hawa wengine utaambia enda ukachote maji kwa karai uoge. Mume unamtunza kama mtoto.
Yes.
Mimi nikashindwa Mungu ameweka mume wapi hapo?
Ameondolewa.
Ameondolewa?
So kumaanisha in future hautaki mume.
Hakuna.
Utaishi aje bila mume?
Mi nitaishi, si nimeishi hiyo miaka. Utaishi, utaishi.
For real?
Kama ni Mungu alisema. Hey, kwa nini huyo amenyamazishwa? Juu wakati wa kukaa na mume umeshaisha. Siku moja nikatoka kwa nyumba.
Hapo unatuchanganya kidogo.
Wacha nikwambie, kunao wanatumika bila. Kunao wanatumika bila juu sasa.
Maana pia wewe ni mwanamke pia.
Nimepewa kazi ya Mungu 24 hours. Hizo ni usiku na mchana.
Na mchana.
Mume ako wapi?
Na sasa feelings zitamutiwa.
Na nikakuja nikaambia bwana yangu, nimeoteshwa ukipewa mke.
Ha?
Na nikaona akichukuliwa.
Na saa hii hatuko na yeye. Ni kweli.
Uliota bwana wako akipewa mke?
Mi niliona akipewa mke na nikamwambia utakuja kupewa mke na atakuwa na mtoto kijana. Na atakuja kupenda mpaka hawajui ile kazi Mungu amenipea ni mingi, sina wakati.
So kwa hivyo Mungu pia anaweza kukureplace mtu.
Ai, vizuri sana.
Hii nimesikia mara ya kwanza.
Ai, Mungu hakuna jambo hatendangi, hakuna jambo Mungu hatendi. Hakuna. Kwa nini huyu amezimwa?
Watazamaji. Si umesema ni ule pastor alimzima?
Hiyo miaka yote tumekaa.
Si umesema ni ule pastor alimzima?
Ule pastor alisema mke sioni ukiwa na mke, si ndio? Na mume. Na sasa tangu hiyo wakati ako. Sasa huyu ndio aliota ndoto akaniambia ameona nguvu zake za kiume zimefungiwa mahali fulani. Lakini mimi kwangu Mungu alinionyesha vizuri sana.
Yes.
Mimi sitakuja kuishi na mume. Unless Mungu aliniambia ule atatumika na wewe sawa.
Oh.
Juu ile kazi Mungu amenipea ni ule tutakubali, kama ni mlima tunapanda.
Mteremko mnashuka.
Kama ni kutelemuka.
So mkimaliza mlima, kwa mteremko mnaenda mnateremka tena.
Si ndio?
Okay.
Juu huyu hayataweza.
You understand? Okay.
Ule hataweza. Na hata alisema na mdomo yake. Ile kitu Mungu alianza kuniongelesha hivyo, alisema na mdomo yake. Yeye hakuwa anapenda mtumishi wa Mungu na haezi taka kuishi na watumishi. Juu anajua mwisho wa watumishi venye inaenda. Nikamuuliza inaendanga aje? Na venye naona wako sawa. Akaniambia yeye kuhusu na watumishi wa Mungu hapana. Hapo ndio Mungu aliniuliza huyu na mimi ajirire onire hana thigiriri. Unapingana na Mungu ukiwa nani? Na nikawaambia, hebu nyamazeni na mkae mbali muangalie kama maneiba. Hii kitu itamaliza watu. Munapigana na Mungu mkiwa nani? Baka wazazi nikawaambia, msidhubutu kuongea maneno kunihusu. Sasa mimi Mungu ameshanichagua. Amenimwagilia mafuta kama vile alimwagilia nani? Haruni. Mpaka kwa ndevu zake. Kabaka ikajaa chini. Alinimwagilia usiku nikiona.
Haya. Wakenya ndio hawa sasa. Unataka sasa usapotiwa aje?
Kusimama na kazi ya Mungu.
Oh, hivyo tu.
Na maisha yangu ikue sawa.
Okay.
Ehe.
Ongelesha Ongelesha watu, ongelesha watu.
Nisiombe. Mimi watu wa Mungu naweza taka tu msimame na maisha yangu kutumika.
Yes.
Kufanyia Mungu kazi. Na maisha yangu isiwe kama vile mnakuwa mtu wa kuombaomba. Kuna kijambo nimeishi nikiomba Mungu. Mungu, ni kweli ulinichagua. Mbona sikai kama wale umependa?
Yes.
Nataka unipandilishie maisha ndio watu hata waelewe huu Mungu wangu. Wakiniona wanakuona.
Si ndio?
Maisha yangu iko sawa. Ni kwa nini mtu asinifuate akiona maisha yangu iko sawa?
Yes.
Sasa mimi naomba watu wasimame na mimi kikazi ya Mungu na wasimame na mimi katika maisha yangu ya kuishi.
Yes.
Juu kama saa hii nakaa nyumba imeshindikana kulipa, kujipea chakula ni ngumu. Naomba tu Mungu afungue tu njia.
Yes.
Nikianza kutumika tu, hii mambo ingine itakuwa sawa.
Yes. Haya, nataka sasa uangalie pale kwa ile kamera pale, ukaweza kupeana nini namba ya simu ama mahali watakupata, sio?
Ehe.
Kama ni support, ama kama ni kununua viti, kama ni kuchukua karumu kwa kwanza ministry, wajue watakufikia wapi.
Mimi naishi Murela, uko upande wa Ruiru, na namba yangu ya simu ni 0705 50 37 15. Na ukitaka kufanya support yoyote katika hiyo kazi ya Mungu, unaweza nipata na hiyo namba. Ni 0705 50 37 15. Nimeshukuru kwa kuongea na nyinyi.
Yes. Na sasa ile imizo lako kwa watu, washirika ama pastors ama watu wa kanisa, utawaambia nini?
Kwa ile maisha tunaishi kama sisi watumishi sana sana, tusione kama Mungu hayuko pamoja nasi. Na tusikuje ati juu umesukumwa mahali ulikuwa uone kama hakuna Mungu. Juu kama mimi Mungu amenieka, ameniepukishana na magonjwa mengi, akanitoa kwa mashida mingi, watoto wangu wakafanya maaccident, Mungu akasimama na mimi. Vita kali nimepitia. Watumishi wa Mungu, jitieni nguvu na msichoke kwa kuishi na wokovu. Siku ikifika, Mungu atakuja kuwasaidia, na ninajua mimi mahali nimefika, yote imewezekana.
Yes. Wow.
Asante.
Thank you so much.
Karibu.
Mungu akubariki sana na kufungulie njia.
Asante.
Na kama uko pale hivyo na ungependa kusupport our sister ama our guest ambaye ako ready kutumika na Mungu, unaweza simama naye kupitia kwa hiyo nambari ambayo amepeana pale, ama pia tumeiweka kwenye comment ukaweze kumpigia tena. Maybe hujashika namba, wacha akupee tena. Peana namba.
Namba yangu ni 0705 50 37 15.
Wow.
0705 50 37 15.
Yes, majina.
Majina ni Rachel Wanjiru Chege.
Wow. Thank you so much.
Asante.
Pastor Rachel, Mungu akusaidie.
Amina.
Akubariki. Good people, now tumefika mwisho wa kipindi chetu. But before tufike mwisho kabisa, The Restoration of Your Destiny or My Destiny, ambayo ni mkutano ambayo itakuwa inahostiwa pale The Voice of God International Church, ambayo iko pale alongside Ruiru Bypass and Ruai Bypass pale Afro Sayari Church opposite, ambayo itakuwa inahostiwa na Apostle Lee Mureithi. Mnajua Lee, right? Ambaye atakuwa anafanya huu mkutano, ambaye ni conference kubwa sana ambayo itakuwa ina happen pale. Itakuwa inaanza July 31st. So itakuwa inaanza 2 p.m. and 4 p.m., 5 p.m. and 7 p.m. daily. Also, you can visit Apostle Lee Mureithi pale Facebook. Also, TikTok at Apostle Lee Mureithi, YouTube at Apostle Lee Mureithi. For more information, call the number on the screen na utapata kuelekezwa, and we believe maybe itakuwa your turning point. Maybe Mungu atashuka mahali pale, mambo yake kaende sawa. So usikose, uchekwe. Good people, thank you so much for watching. We love you. Let's meet in the next video. Interview my story. Nita sana. Bye bye. See you.